Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na MARIOO. MARIOO bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana kipindi cha nyuma kuhusiana na MIMIMARS, na Mange Kimambi hapa kaja kuanika ukweli mwingine na kutuhakikishia wanajamii kwamba ni kweli MIMIMARS pamoja na MARIOO wapo katika mahusiano. MIMIMARS pamoja na MARIOO wapo katika mahusiano. So kama wewe ulikuwa na wasiwasi wa kwamba MARIOO pamoja na MIMIMARS hawapo katika mahusiano, basi dada wa taifa anakuhakikishia kabisa kwamba wapo katika mahusiano. Unaona bwana. Na kitu kingine ambacho bwana Mange Kimambi ameweza kukizungumzia hapa ni kuhusiana na MARIOO kusema kwamba aliweza kuumia sana kipindi kile ambapo anamuona MIMIMARS yupo kwa DIAMOND Platnumz anaogelea kwenye pool asubuhi asubuhi, wakati wengine bado wamelala, wengine ndo kwanza wanaanza kuamkaamka. MIMIMARS bwana akanaswa, akapostiwa na DIAMOND Platnumz akiwa kwenye pool wakiwa wanaogelea, na watu wakasema kwamba asubuhi hii MIMIMARS anaogelea, imekuwaje? Ametokea wapi? Amelala studio? Amelala kwa DIAMOND au amelala wapi? Unaona bwana, kwa sababu ilionekana ni asubuhi sana. Kwa hiyo manake mtu hawezi tu kutoka nyumbani akafika akaanza kuogelea kwa mtu, manake anapotoka nyumbani lazima anakuwa amejiandaa, kama ni makeup yake amepaka. So aweze tena kufika asubuhi asubuhi kabla hajafanya chochote aanze tena kuogelea. Kwa hiyo watu wakaweka conclusion kwamba bwana huyu MIMIMARS kalala kwa DIAMOND Platnumz. Na MIMIMARS alikuja kufanya interview na akaulizwa na akasema yes, nililala kwa DIAMOND Platnumz kwa sababu DIAMOND ana studio. Kwa hiyo tulilala studio. Kwa hiyo asubuhi hiyo ilikuwa ni kama vile kutoa ule usingizi kwa sababu tulikesha tunafanya kazi. Unaona bwana, mle studio na mle studio bwana kulikuwepo na watu wengine, kulikuwepo na S2kizzy, kulikuwepo na Hanstone, kulikuwepo na DIAMOND mwenyewe na watu wengine ambao tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo ile asubuhi ile mimi nilikuwa naogelea tu kutoa ila usingizi na kuweka akili sawa. So watu wengine wakadai kwamba ni kweli ulilala studio au ulilala kwenye chumba cha DIAMOND Platnumz kwa sababu hapa kuna namna hapa. Sasa MARIOO bwana baada ya kuona vile anasema kwamba leo ameweza kuthibitisha hilo kwamba aliumia sana. Aliumia sana, ndio maana akaweza kuposti kitanzi, akaweza kutoa na wimbo analaumu mapenzi. Mapenzi bwana amekuwa ni mabaya, mapenzi amekuwa ni nini na vitu kama vile. Tukaona mpaka Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia MARIOO pole na vitu kama vile. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuposti hilo jibu la kuposti au maelezo ya MARIOO kusema kwamba bwana, hakuna siku niliumia kama siku namuona MIMIMARS rafiki yangu wa kike akiwa anaogelea kwenye pool ya DIAMOND Platnumz. Mange Kimambi akaja akasema MARIOO kumbe aliumia MIMIMARS alivyoenda kwa DIAMOND Platnumz kuogelea. MARIOO, ni kuogelea tu ndo kilichokuumiza au kuna story behind the scene? Alafu akaweka akacheka alafu na kuweka ka emoji akakujifikiria kwamba hivi MARIOO ni kweli aliumia tu ni kwa sababu amemuona MIMIMARS yuko anaogelea kwa DIAMOND Platnumz au kuna story behind ambayo MARIOO anaifahamu na hataki kuiweka wazi kwa watu kwamba inawezekana MARIOO alipata taarifa kwamba DIAMOND Platnumz aishafanya yake, kwa sababu watu pia wanasema ukiona manyoya basi jua ndege kaliwa. Ukiona manyoya basi jua ndege kaliwa, kwa sababu mpaka sasa hivi toka kipindi kile ambako MIMIMARS ameonekana kwa DIAMOND Platnumz na akasema kwamba kuna collab inakuja, kuna kazi kati yangu pamoja na DIAMOND Platnumz, japokuwa kusema sasa ni nani kamshirikisha mwenzake, lakini mpaka sasa hivi hakuna kazi iliyotoka. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba huenda kulikuwa na project zingine tofauti na muziki, kwa sababu MIMIMARS hajawahi kutoa ngoma ambayo amemshirikisha DIAMOND, wala DIAMOND hajawahi kutoa ngoma ambayo imemshirikisha MIMIMARS toka kipindi hicho. Kwa hiyo ndio maana inawezekana basi kukawa na story nyuma ya pazia ambayo MARIOO anifahamu, ndio maana akaumia. Ndio maana sasa Mange Kimambi anasema ni kweli MARIOO uliumia tu ni kwa sababu ya kumuona MIMIMARS anaogelea pale, au uliumia ni kwa sababu kuna stori nyingine ambayo watu hatutaki kuifahamu? Huyu hapa mwingine anasema kwamba MARIOO ana sauti hatari ila sura jamani, iko personal sana. MARIOO ana sura. Mwanaume anaga sura bwana. Mwanaume huwezi kuwa mzuri. Mwanaume lazima uwe na sura ngumu. Mwanaume hutakiwi kuwa mrembo. Huyu hapa akaja akasema kwamba yeye alisema baba mwenye nyumba kodi hapigi kelele, kwamba yeye si amesema baba mwenye nyumba kodi hapigi kelele. Huyu mwingine anasema kwamba na kolabo kapata ataumia nini sasa jamani? Kwamba bwana MARIOO kapata na kolabo ataumia nini tena jamani? So watu wengine bwana, watu wenye mawazo ya haraka haraka wanasema inawezekana MIMIMARS alienda kutafuta kolabo ya DIAMOND pamoja na mpenzi wake ambaye ni MARIOO. Kwa hiyo MARIOO asiumie sana, kwa sababu MARIOO bwana ameweza kuulizwa kwamba kolabo na DIAMOND vipi, natoka lini, akasema suni. Kolabo inakuja. Kwa hiyo maana yake huenda kama ni project wameshaandaa, kama ni wimbo upo tayari, so wapo katika kumalizia malizia tu. Ndio maana sasa MARIOO anasema suni tutapata kolabo. Kwa sababu kwamba kuna ubaya gani jamani kuogelea? Kwa sababu kwamba sasa Omari anaumia nini wakati brother mwingine akaja akasema sasa alikuwa anaficha ficha kwamba sio demu wake. Wahuni wakapita naye chapu kwamba bwana MARIOO alikuwa anaficha ficha kwamba bwana si mpenzi wake MIMIMARS bali ni dada yake. So huyu hapa anasema kwamba wahuni aga wabakizi wakapita pita naye chapu. So muda mwingine bwana ni inasaidia kuweka vitu hadharani ili watu waweke heshima kwamba bwana mtu fulani ni mtu wa fulani. Kwa hiyo light kama MARIOO angekuwa ameshatangaza kabisa kwamba bwana MIMIMARS ni mpenzi wangu, manake DIAMOND Platnumz asingeandika ile caption kwamba siku nyingi haka katoto na kafukuzia, lakini sema tu hakataki kuingia kwenye 18 zangu. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.